Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Haudatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 12 2021, juma la tatu la Majilio. Somo la kwanza linatoka Hesabu sura ya 24 aya ya 2 mpaka ya 7 na aya ya 15 mpaka ya 17. Siku zile Balaamu aliinua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila, Roho ya Mungu ikamjia. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Mahema yako ni mazuri namna gani, ee Yakobo, maskani zako, ee Israeli! Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi. Na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utakuzwa. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Namuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Bwana, unijulishe njia zako. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Kiitikio: Ee Bwana, unijulishe njia zako. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Kiitikio: Ee Bwana, unijulishe njia zako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole akawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Kiitikio: Ee Bwana, unijulishe njia zako. Injili inatoka Mathayo sura ya 21 aya ya 23 mpaka ya 27. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja, ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa mwanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia, mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa mwanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohane kuwa ni nabii.
Wakamjibu Yesu wakamwambia, hatujui. Naye Yesu akawaambia, nami pia sitawaambia ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Injili ya Bwana. Mtakatifu Lusia mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.